Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ana maneno anasema, jima'u amradhi al-qulub huwa amradhu ash-shubuhat wash-shahawat. Kwa maradhi ya nyoyo, kitu ambacho kinakusanya maradhi ya nyoyo ni mambo mawili, ni maradhi ya shubuhat na maradhi ya shahawat. Walqur'anu, na hii Qur'ani, shifaa'un linaw'aini, Qur'ani ni shifa, ni tiba ya aina mbili zote za maradhi haya. Fihi min albayani walbarahin, ndani ya Qur'ani kuna bayan, kuna adilla, kuna bayan, kuna barahin alqat'iyya za kukata kabisa. Ma yubayinu alhaqqa min albatil, barahin na bayan ambazo hubainisha haki, hii ikajulikana ni haki na hii ni batil. Fatazul amradhu shubha, yakaondoka maradhi ya shubha. Wa amma shifauhu, ama tiba yake, limaradhi shahawati, na maradhi ya shahawa, yani tiba ya maradhi ya shahawa, fadhalika, hilo linapatikana bima fihi min alhikma walmau'izati alhasana. Ndani ya Qur'ani kuna hikam mbalimbali, kuna hikma, kuna ilmu imetajwa ndani ya Qur'an, kuna almau'idha alhasana watazhid, ndani yake kuna kumzahidisha mtu, kumrudisha nyuma na hii dunia, kumfanya aipe nyongo dunia, watazhid fi dunya watarghib fi al-akhirah. Lakini pia ndani ya Qur'ani kuna kuraghibisha mtu kuipenda akhira, kuipupia akhira, kujiandaa na akhira. Maradhi ya nyoyo, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, ni maradhi mawili makuu. Haya ni maradhi maanawiya, kiachilia huyu moyo umepanuka, moyo huyu umekuwa hivi. Haya ni maradhi hisia ambayo hatushughuliki nayo sana. Haya ni sehemu ya madaktari huko. Madaktari ndio wanahusika na watu wa matibabu ya moyo kwenye vitengo maalum vya moyo. Lakini maradhi ambayo ni maanawia yanayomkabili mwanadamu, imma ni maradhi ya shahawat au ni maradhi ya shubhat. Maradhi ya shubahati kama tulivyosema, mtu akawa anaingiliwa na shaka katika baadhi ya mawaqifu na misimamo ya dini, ikampelekea mtu akatoka kabisa katika Uislamu akaingia katika shirki na kufru. Allah tuhifadhi na hilo. Au mtu akaingia katika bid'a akaiacha sunna. Haya ni katika maradhi yanaweza kumkabili mja. Lakini maradhi mengine ni maradhi ya shahawat, maradhi ya starehe na matamanio ya mambo ya kidunia. Mtu akawa ni mgonjwa, ana maradhi ya kupenda mali, maradhi yakamfikisha ya kupenda mali, ikawa mali yeye ndiyo jambo kubwa, ndio akbaru hamme, ndiyo himma yake kubwa, na akiipata mali hiyo ni mtu shahihun, ana hirs juu ya mali, hataki kuitoa katika njia za kheri, akaugua maradhi ya kupenda mali. Wengine wana maradhi ya zinaa, ikawa ni mtu maradhi yake moyo wake augulia maradhi ya zinaa, moyo hautulizani kwa mkewe au kwa wake zake, wakafitinika na maradhi ya wanawake. Wengine wakafitinika na maradhi ya kupenda vyeo, jaha, ikawa yeye cheo anaweza kukihangaikia kwa njia nyingi, akatoa mali, akatoa utu wake kwa sababu anataka cheo, anataka nafasi, kupenda kuonekana, kupenda ukubwa, na maradhi mengi ambayo yanayakabili moyo, maradhi ya hasadi, kutamani neema walizokuwa nazo ndugu zako waziondoke, maradhi ya chuki na mifundo, Maradhi ya nongwa, mambo hayeshi, mtu akawa ananongwa, maradhi ya visasi, maradhi ya ubinafsi, watu wakawa wanaugua maradhi ya ubinafsi, maradhi ya kujipendelea yeye, hataki ndugu zake kheri ziwafikie, na aina mbalimbali za maradhi ambazo sisi tunazo, tunaugua, watu tunaugua maradhi haya kiasi kikubwa.